Shetani alinitenga nikawa mbali nawe, kwa upendo wako Bwana ukanitafuta, ukanisogeza kwako nisipotee tena. Sina rafiki mwingine zaidi yako Yesu. Bwana, vuta nivute, moyo umepotea, vuta nivute, niwe wako Bwana, vuta nivute, moyo umepotea, vuta nivute, niwe wako Bwana, vuta nivute, moyo umepotea, vuta nivute, niwe wako Bwana, vuta nivute, moyo umepotea, vuta nivute, niwe wako. Shetani alikuwa amepanga ya kwamba tuweze kupotea milele, na alitutenga mbali na upendo wa Bwana, lakini Bwana alitutafuta, akatuvuta kwa sauti ya upole, akatuvuta kwa namna ya pekee ili tusiweze kupotea. Yesu Kristo alizaliwa, akaishi na hatimaye akapata ushindi dhidi ya dhambi, na ushindi huo ulikuwa ni kwa ajili yetu. Injili ya Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana alitupenda kwa upendo wa pekee. Shetani alitufanya tuende mbali, lakini Bwana alitutafuta. Vuta nivute, moyo umepotea, vuta nivute, niwe wako Bwana, vuta nivute, moyo umepotea, vuta nivute, niwe wako. Bwana anatuvuta ili tuweze kuwa wake. Jina la Bwana litukuzwe sana. Haleluya! Nitalisifu na kulitukuza jina la Bwana. Mungu akubariki.